Stand, hawataki kugombana na mtu. Hata unaweza mkosea umgombanisha na hata kujibu hapo atanyamaza, lakini ameumia. Akienda baadaye unasikia mtu anakuambia na hey, nani aliniambia ulimgombanisha sana? Ah, mimi sikumgombanisha. Nilimwambia tu. Sasa sikiza, hauwezi jiforce ukuwe wewe ule mtu ambaye si wewe. Ukizaliwa unajipata tu hivyo, wewe unaongea. Kwa hivyo tunasema nini? Usiregret kwa sababu unaongea sana. Unanisikia? Kuna wale mko hii ligi yangu ya kuongea na mastori. Usiregret. Kenye unafanya unajiambia, mimi nimejiambia hivi eh? Kwa sababu naongea sana, Nasoma sana. Ili nikiongea mbele ya watu niko na material ya kuambia, nisiwaambie moshene. Unasikia? Unajua kuna kitu mbaya kama unaongea sana na huna material. Utaambia watu nini? Utaanza kutafuta maneno ile hata haiko. Uliona fulani alikuwa anaringa. We are wasting time. So me what I do, I read. Siwaambie nimeenda shule, niko na energy mingi, ninaona sitaki kuwa idle, ninasoma, nafanya vitu, najiweka busy, unaona? Aya, nikisimama mbele ya watu umeona kama hii personality nimezisoma, nimeenda internet, nimeenda shule, wala watu na associate na wao. So I always make sure hata kwa ile church nahubiri, I have new examples. Ndio nisirudie rudie ile wataboeka, watasema, "Pastor, ulituambia hiyo example last month. Tena umetuambia leo." So what I do, I listen so many. Kama sasa nimekaa na nyinyi, nimeongea na huyu mchungaji, nimesikia yule mam pale, nimeona. So nikienda kesho kuhubiri, wataona fire. Sema, "Praise the Lord, hallelujah. Yesterday I was in Kawangware. I have missed you today." But then last Sunday sio mimi nilihubiri. Nilikuwa Thome Garden Estate. So nitawaambia, and last Sunday I was in Thome. And this is what I saw. And this is what wanasema, hey, our pastor ish, amechanuka, hey, hakuna mambo. What they don't know, nimejijua, nimejikubali, nimejijenga. Unanisikia? Kama wewe ni mnyamavu, usiregret atakuwa mnyamavu. Usiregret by the way. What you do, unajijenga. Kwa hiyo kunyamaza, unajiambia, I think there's a reason God created me like this. Kama ni kupanga vitu wewe zipange. Watu wakitawanisha. Unajua mtu kama kuongeongea kama sisi ataharibu vitu. Akitoka unaenda unazipanga, unazipanga, unaziweka na usicomplain. Because huyo mtu ni hali yake. Wewe na wewe ni hali yako. So wewe jipende jinsi ulivyo na jichoche, jipange. Wewe endelea na maisha. Kama wewe ni choleric, unapanga vitu, unaandika vitu, wewe endelea kuandika. Mtu asikwambia, "Ah, wewe kitu kidogo hata mama unapenda kuandika," wewe endelea. That's who you are. Unaona? So jikubali. Jifanye nini? Na ukijua wewe ni choleric unaweza hurt watu sasa. Sasa unaanza kujiambia nikisukuma watu wafanye kazi, nitaanza kujifunza kuongea maneno ya kuencourage, si ya kuwa hurt. Najiambia, ah, nani, beba hiyo bag weka hapa. Hivyo naambia si mtanielewa, eh. Si mnajua, eh. Eh. Si mwana leo vile asubuhi nimewapanga bila kuwagombanisha, bila kuwasomea, kuja panga hii, weka hapa, hivyo. Haya, tunacheka kidogo, tunaenda. You will enjoy even as you are told to do something. Bwana asifiwe sana. So hiyo ni mfano tu nilikuwa nawapatia hizo personality. Ukienda kwa internet utazipata. So know yourself, know your personality, vile ulizaliwa, maumbile yako.